Katika kuthibitisha kwamba serikali ya CCM ina sera isiyo rasmi ya kuwadhuru waandishi wa habari wanaoandika watawala vibaya na hata kuwaua, kauli ya DCI Manumba imerudiwa tena na mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo wakati wa sherehe za Mei Mosi mwaka huu jijini Arusha. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, mkuu huyo wa mkoa aliwatahadharisha waandishi wa habari kwa kuambia kwamba, na nukuu, unapoingia katika mkakati wa kumdhalilisha kiongozi wa serikali unaiweka roho yako rehani, kuweni makini, mwisho wa kunukuu.
Hayo ni baadhi ya maneno yaliyoko katika kurasa za hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni yanayompa fursa mbunge wa Mbozi Mashariki Mheshimiwa Godfrey Zambi kusimama kwa kutumia kifungu cha 68(1) kuhusu utaratibu na kanuni ya 64A kulitaka bunge liikatae taarifa hiyo, hasa kuanzia ukurasa ule wa kwanza hadi wa 14 kwa madai ya kuwa na maneno ya kichochezi.
Ahakikishe atueleze wapi ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi imewang'oa kucha wa waandishi wa habari, imewamwagia tindikali na kuwaua. Mheshimiwa Spika, taarifa kama hizi tusiruhusu zije ndani ya bunge ambapo tunawapo kwamba serikali inafanya jambo baya. Na nashauri Mheshimiwa Spika, na naomba nitoe hoja, taarifa hii kurasa ya kwanza mpaka ya 14 isitishwe ili kaandikwe upya ili isome kwa Watanzania. Naomba kutoa hoja kwa Mheshimiwa Bunge.
Spika wa bunge hilo akaridhia na kuliahirisha bunge kwa dharura na kuitaka kamati ya kanuni za bunge kukutana kwa dharura.
Naomba mkae wote. Juzi sisi wenyewe ndani ya bunge hili tumepitisha azimio la kuto kuhusisha uchochezi ndani ya bunge hili. Kwa hiyo nasitisha kikao cha bunge mpaka saa 11 kamati ya kanuni kakae na ipitie hotuba hii. Kwa hiyo nasitisha kikao cha bunge. Nasitisha kikao.
Nje ya bunge, msoma hotuba ya kambi rasmi ya bunge Mheshimiwa Joseph Mbilinyi akatoa maoni yake kuhusu kuahirishwa kusomwa kwa taarifa yake.
No, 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 hapana, hapana, siwezi kuleta uchochezi. Hotuba yangu haina hata chembe ya uchochezi. Hotuba yangu ina ukweli, na tunachofanya mle ndani ni kusimamia ukweli kwa niaba ya wananchi waliotuweka mle ndani. No less, no more.
ITV ikamtafuta waziri wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Dr. Fenella Mukangara kufafanua juu ya madai ya hotuba yake kutogusia juu ya mustakabali wa usalama wa waandishi wa habari ili kutekeleza majukumu yao bila ya woga.
Sema sikuona kwamba kuna sababu ya msingi na muhimu kuweza kutaja hayo kama moja wapo ya matekelezo yetu ya katika shughuli zangu. Mimi nina uhakika wizara zingine ambazo zinahusika moja kwa moja wanaweza kuzungumza, lakini nililiacha hilo kwa sababu kuna mitazamo tofauti tofauti. Kama hivyo juzi juzi hapa kumekuwa na kikao cha watu ambao ni wanahusika wakubwa kabisa wa masuala ya habari, bado wanaelekeza missiles zao kwa upande wa serikali. Kwa hiyo nasema kwa tutaendelea kukutana mbele ya safari.
Baada ya bunge kurejea, Spika Anne Makinda akatoa maamuzi yaliyoafikiwa na kamati ya kudumu za kanuni ya bunge.
Nimeelekeza kuwa maneno yote yaliyosemwa katika ukurasa wa kwanza mpaka wa 14 yaondolewe kwa sababu yanaudhi, yanawadhalilisha watu wengine waliotajwa katika hotuba hiyo. Aidha, nimeelekeza maneno yote yenye maudhi kama hayo katika hotuba hiyo yaondolewe. Jambo kubwa hapa nataka tuelewe kwamba bunge si sehemu ya kugombanisha wananchi na serikali yao.
Nyuma yangu ni baadhi ya wabunge wakiwa wametawanyika mara baada ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anne Makinda kuliahirisha bunge kwa dharura kwa ajili ya kamati ya kanuni za bunge kukutana kuijadili hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa madai kwamba huenda ikawa na maneno ya kichochezi. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Emmanuel Buhohela, ITV.